Hii ni JMC Jioni, ukiletewa naye Harun Thoya.
Ni saa 1 juu ya alama wasawa kupata taarifa zetu kwa undani. Kumbuka hii leo chuo kikuu cha Mount Kenya kimeanza rasmi uchaguzi ambao utachukua siku 3. Lakini kabla hatujaingia kiundani, tupate viamshahamu.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Matokeo ya wajumbe kutangazwa rasmi.
Wanadada wengi hawana exposure, unaona, na hiyo kujiamini, juu wanajua wakijitokeza hawatakuwa na idadi kubwa ya kuungwa mkono.
Na mwanahabari wetu Wilberforce Atamba ametuandalia taarifa kuhusu nafasi ya wanawake katika chaguzi za vyuo vikuu.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, karibu ni kupashe, langu jina ni Harun Thoya. Wagombea tofauti wako katika harakati za mwisho za kampeni katika chuo kikuu cha Mount Kenya ili kuwarai wanafunzi kuwapigia kura. Hapo kesho chuo kikuu cha Mount Kenya kitakuwa kinachagua viongozi wapya. Joan Kaberia amefuatilia matukio ya kampeni hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya hiyo kesho watashiriki katika uchaguzi kuwachagua wajumbe ambao watachagua baraza kuu la MKUSA kwa niaba ya wanafunzi wote. Shughuli hiyo inatarajiwa kung'oa nanga saa 2 hadi saa 11 jioni katika ukumbi wa Indo Arena. Tumezungumza na baadhi ya wagombeaji na wametueleza sababu zao za kugombea nyadhifa mbalimbali. Boniface, mwanafunzi katika taaluma ya wanahabari, ni mojawapo waniaji wa kiti cha ujumbe.
I want to change the system in our institution so that we can bring up leaders who their main concern to be there is about us, comrade, people can listen to us and fight for us.
Nafasi za uongozi chuoni humu zimeweza kuwavutia wanafunzi wengi ambao wanamezea mate viti tofauti tofauti. Deborah ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza na anawania kiti cha ujumbe ambapo nia yake ni kujifahamisha na uongozi wa vyuo vikuu.
I was eager just to try this out as I was a new student in this school, so I wanted to participate as among the delegates.
Ukabila umekuwa jambo la kutia wasiwasi katika swala la siasa nchini, hasa mwaka huu uchaguzi mkuu unatarajiwa. Je, kuna tofauti yoyote katika siasa vyuoni? Alenta Kaishe ni mwanafunzi wa kimataifa chuoni humu.
They should stop tribalism in their work, because you can see someone is a Kikuyu and they don't want a Luhya to be in the government. So we don't need that policy in our school.
Kando na hilo, wanaowania viti hivi hulazimika kuficha majina ya wale wanaounga mkono katika baraza la MKUSA ili kuepuka kupoteza katika uchaguzi.
Or it will not be good for me to mention the person whom I prefer, being that I'm going to lose some supporters out there. It's just good that the candidates, the comrades who prefer you to elect you, and those who don't prefer you, they're also allowed to elect whoever they prefer.
Huku siasa ukiwa mchezo wa pata potea, Deborah atachukua hatua ipi akipoteza katika uchaguzi huo?
Me, I was just trying. So deep inside, I knew that if I could not be chosen, the one who will be chosen will be just great, greater than me. So yeah.
Siasa hutia wawaniaji tumbo joto. Je, wako tayari kukabili matokeo iwapo wataibuka kuwa miongoni mwa wale watakaoshindwa?
If I will lose, I will just give in. And if I win, I will choose the best leaders to my fellow student at Congress. Yeah.
Je, ni changamoto zipi wamekuwa wakizipitia katika hali ya kusaka kura? Ni njia zipi za kuwanasa wapiga kura imewalazimu kuzitumia?
To mobilize comrades to come and vote for you, it's not an easy task. And also comrades, they were asking for money. Maybe that money you don't have, you have to find a way to mobilize those people without money.
Kampeni za uchaguzi zimefika kilele chake katika chuo kikuu cha Mount Kenya, huku wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika warsha wa MKUSA waking'ang'ania kukusanya kura za wanafunzi. Keti kidete tukiyasubiri matokeo ya washindi. Joan Kaberia nikiripoti kutoka Thika.
Huku siasa za chuo kikuu cha Mount Kenya zikiingia kipindi cha lala salama, kiti cha mwenyekiti ambacho kimewavutia wagombea wanane kinaonekana kufuatiliwa sana na wanafunzi chuoni humo. Mwanahabari wetu Anastasia Rugi alipata kuzungumza na Andrew Mbakaya, mmoja wa wagombeaji, na kutuandalia taarifa hii.
Shughuli za kampeni zilionekana kushika kasi kwa kishindo katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Hii ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni hizi, wanafunzi walijiunga na vikundi tofauti vya wanaowania viti hivi na kuwarai wanafunzi wengine kujitokeza hapo kesho ili kupiga kura.
Tuna campaign vote for code 10 juu tunajua this vote, these are delicate who will give us a leader who we want. Nasikiza sasa, ndo kwa maana tuko hapa leo, tumekuja kumpea support na kumkampenia.
Kiti hiki anatueleza sababu zake za kuwania nafasi hii.
Because I really want to help people genuinely. Sometimes we elect leaders who don't want to help people, but for me, I want to help people and just assist them where I can. And I believe with the presidential seat, I'll be able to help so many people in so many different ways.
Anazidi kutueleza kuhusu maendeleo anayotarajia kufanya iwapo atashinda katika uchaguzi huu.
I want to immediately, even I'm elected, I want to first of all follow up on the issue of HELB, because so many students have not received their money, especially those in Mount Kenya University. And it is the responsibility of the president to go to Anniversary Towers and follow up on the issue and say, my students have not received their money, what is the problem? And try and find a solution.
Mojawapo ya ajenda zake kuu ikiwa ni kuboresha sekta ya afya chuoni humu. Swala la afya linaonekana kupuuzwa ilhali ni swala linaloihusu shule nzima na wanafunzi kwa ujumla.
The other thing I want to do is when you go to our school clinic, I want to improve the healthcare services at that place. When you go there, you find we have no medicine. The personnel there is not what we want. The services are not good. So it's something that I really want to improve once elected.
Je, ni mbinu zipi atakazotumia kuimarisha afya chuoni?
If I'm elected, I want to make sure that we have medicine there. The services that we receive are okay. It is very much doable because it is for me just to raise that issue and it will be addressed as soon as possible.
Andrew ana imani kuwa ataibuka mshindi kwa kuwa amepiga kampeni zake vizuri.
For me, first of all, when I look at my chances, I believe I'll win.
Iwapo atashindwa katika kinyang'anyiro hiki, je, mipango yake ni ipi?
I'll not lie to you that I'll go back to class and sit and continue studying. If I'm to lose that seat, first of all, I'll go home for me to regain myself.
Aliwarai wanafunzi kuwachagua wajumbe watakaochagua viongozi wenye maendeleo na kuondoa swala la ukabila.
I have to tell them to be keen on who they are choosing as their leader. And since it's a delegate system, delegates are the one going to choose on behalf of the whole students. I want them to choose a leader who is going to serve the people. They should not punish the whole of MKU because of some decision somebody made, maybe because of emotion.
Tuko katika pilkapilka za mwisho za kampeni za uchaguzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, huku kila anayegombea kiti akiwarai wanafunzi kujitokeza ili kukamilisha shughuli hii. Anastasia Rugi nikiripoti kutoka Thika.
Mfumo wa wajumbe unaotumiwa katika uchaguzi wa viongozi katika chuo kikuu cha Mount Kenya umekuwa ukizua hisia mseto miongoni mwa wanafunzi. Je, mfumo huu unafikia matarajio ya wanafunzi chuoni? Quinton Wafula anaripoti kuhusu mfumo huu.
Vifijo, shangwe na nderemo zilishamiri katika lango la chuo kikuu cha Mount Kenya, wanafunzi wakijipigia debe na kuwapigia wenzao debe ili wachaguliwe kama wajumbe wa wanafunzi katika vitengo mahususi.
Tuna campaign vote for code 10 juu tunajua this vote, these are delicate who will give us a leader who we want. Nasikiza sasa, ndo kwa maana tuko hapa leo, tumekuja kumpea support na kumkampainia.
Lango hili linawaelekeza wapiga kura katika mojawapo ya vituo vya kupigia kura, huku ukiwa ni mwanzo tu wa shughuli hii. Kulingana na sheria ya uchaguzi wa viongozi katika chuo hiki cha Mount Kenya, wajumbe huchaguliwa ili kuwawakilisha wenzao katika uchaguzi mkuu ambao huandaliwa siku mbili baadaye. Kwa mfano, hii leo Jumatano kuna uchaguzi wa wajumbe, kesho Alhamisi itakuwa siku ya kuhesabu na kutangazwa kwa walioshinda kama wajumbe. Kila idara huwa na idadi mahususi ya wajumbe ambao huhitajika. Kwa mfano, mwaka huu katika idara ya wanahabari ni wajumbe watatu ndio wanahitajika, hawa wakitarajiwa kutekeleza jukumu la kuwawakilisha wenzao katika uchaguzi mkuu. Maoni mseto yamekuwa yakiibuka kutokana na mfumo huo wa wajumbe, idadi kubwa ikiupigia upato, huku wengine wakidai kuwa mfumo huo hauwapi wanafunzi wote usawa, kwani huenda wajumbe hao wakachanganya na wapige kura kwa matakwa yao.
Mi naona kutumia delegates ni poa cause inafanya kazi inakuwa simple, cause taking the whole population to vote inaweza kuwa kazi mob. So using the delegates inakuwa simpler cause pia sisi tuna choose delegates via the president tunataka.
Hii maneno ya kupiga kura kutumia delegates ni mtindo mzuri sana, kwa sababu ukitumia, walikuwa wanasema wataleta virtual, lakini hatutaki. Tunataka tupige vile tunapiga saa hii, kwa sababu inaleta uaminiani katika serikali ambayo inakuja.
Ingawaje kuna bado shida hapa na pale kidogo ambazo naona kama kungekuwa vizuri delegates wangekuwa after voting, at least wangekuwa pia wao wanapata at least some chances to unajua normally inakuanga after delegates wamevote, process imeisha and then it is over. To me that is not fair. At least kungekuwa na ile kuungamana pamoja in the whole process.
Huyo ni mmoja wa wanaowania viti vya ujumbe au delegates hapa, na anasema kwamba anahisi kwamba delegates wasio tu wanatumika katika kupiga kura na wanasahaulika hivyo hivyo, kwamba wanaweza endelea kuwa na majukumu mengine ya kutekeleza kama wajumbe katika chuo hiki cha Mount Kenya University.
Huu mfumo una ukali ndani, maana katika department yenye niko kunatakikana 53, lakini bado kulingana na mimi sasa ni the game is tough. Yeah, the game is tough. So if there were another option, I would also request we go with it.
Huo mfumo uko sawa kwa sababu tena unazuia commotion kwa watu. Juu kama ni kila mtu angekuwa na vote, ingekuwa na commotion mingi sana. So huo mfumo uko sawa. Yeah.
Huku zoezi hili likikamilika, kuna matumaini kuwa siku za usoni wajumbe hawa watapewa majukumu mengine ya kutekeleza hata baada ya wao kupiga kura. Yote 9, 10. Je, wajumbe hawa hufanya maamuzi yaliyo matarajio ya wanagenzi wa chuo hiki? Nikiripoti kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya Bewa la Thika, naitwa Quinton Wafula.
Sio tu siasa za kitaifa bali hata za vyuo vikuu zina changamoto zake. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya hii leo wameshiriki katika uchaguzi wa kuchagua baraza jipya la MKUSA, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sam Macharia, jambo la kuwahonga wapiga kura na ukabila sio swala geni.
Kilele cha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chuo kikuu cha Mount Kenya kiliafikiwa siku ya jana ili kuwapa wanafunzi pamoja na wasimamizi wa chaguzi hizi wakati na nafasi mwafaka kuhakikisha shughuli hii imemalizika ilivyotarajiwa. Uchaguzi huu ambao hufanyika kila mwaka katika chuo hiki umevutia wagombea takriban 100 katika nyadhifa tofauti kama vile wajumbe, waziri, naibu mwenyekiti wa MKUSA na mwenyekiti wa MKUSA. Chuo hiki ni mojawapo wa vyuo vilivyo na wanafunzi wengi sana humu nchini, ikiashiriwa kwamba ina idadi takriban wanafunzi 20,000 wanaotarajiwa kupiga kura siku hii ya leo. Idadi hii ya wanafunzi yaashiriwa vyema na foleni ndefu za wanafunzi waliokuja kuwachagua wajumbe watakaowakilisha katika uchaguzi wa mwenyekiti na naibu mwenyekiti wa MKUSA siku ya Ijumaa wiki hii.
Everyone, every comrade to turn out in large numbers, vote for your preferred delegate so that they can as well practice their democratic right on Friday According to the MKUSA Constitution.
Wagombea nyadhifa hizi wamewarai wanafunzi kuwa na imani kwao na kuzidi kujitokeza ili kupiga kura.
Nimeipenda tana pia watu juu wamekuja kwa wingi kabisa. Kitu ningeomba tu ni ile kitu inaitwa umoja katika kupiga kura. Ukiomba hapa kura, wewe enda ufanye jambo yako, ufanye kwa pamoja kabisa.
Mimi najua nitashinda.
Na je, chaguzi za vyuo vikuu vina changamoto zipi?
Should stop tribalism in their work, because you can see someone is a Kikuyu and they don't want a Luhya to be in the government. So we don't need that policy in our school.
But let's comrades to come and vote for you, it's not an easy task. And also comrades, they were asking for money. Maybe that money you don't have, you have to find a way to mobilize those people without money.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Basi ni hatamu ya viongozi waliochaguliwa mwaka jana katika chuo hiki cha Mount Kenya kuondoka mamlakani ili kuwapisha wanafunzi watakaochaguliwa siku ya leo. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya jijini Thika, jina langu ni Sam Macharia.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutazidi kukupasha mengi yaliyomo kwenye taarifa zetu.
Nothing beats the freedom of overcoming the limitations of distance, time, and space. At Mount Kenya University, we offer internationally recognized education through the open, distance, and electronic learning, giving you the flexibility of studying from any part of the world and graduating on time. Simple, great. Intake is in progress. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukupasha kwa utendeti, na tukisonga mbele ni kwamba chuo kikuu cha Mount Kenya mjini Thika mapema wiki hii wameshiriki uchaguzi wa kuwachagua viongozi wapya watakaoongoza baraza la MKUSA kwa kipindi cha mwaka wa 2022 hadi 2023. Uchaguzi huo ambao huendeshwa kwa taratibu ambazo ni tofauti na chaguzi nyingine nchini umegonga vichwa vya habari na ni kama ilivyo katika taarifa hii. Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia mfumo wa demokrasia katika chaguzi zake, sio tu kitaifa bali pia katika baadhi ya vyuo vikuu. Chuo kikuu cha Mount Kenya Behewa Kuu la Thika ni cha hivi karibuni kuweza kuandaa uchaguzi hapa nchini. Kulingana na Daktari Hamisi Wainaina Macharia ambaye ni afisa msimamizi wa tume inayosimamia uchaguzi chuoni humu, ni kwamba uchaguzi huu unafuata taratibu zilizopo kwenye kipengee cha bunge cha mwaka wa 2016.
Kulingana na the Act of Parliament of 2016, huu uchaguzi umepangwa katika sheria za Kenya, that Act of Parliament. Kwa hivyo si kitu sisi tunapanga, sisi tunajaribu tu kuweka mikakati ya kuhakikisha ile Act of Parliament imefuatwa.
Chuo hiki huanza kwa wanafunzi kuwachagua wajumbe kwa maana ya delegates, na baadaye uchaguzi wa viongozi wakuu katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwenyekiti, makamu wake, katibu mkuu, waziri wa elimu, waziri wa fedha, waziri wa michezo na waziri wa burudani na masuala ya jamii. Anrita Mwende, mmoja wa makamishna wa tume ya uchaguzi, anasema kuwa punde tu baada ya makamishna kusailiwa, maandalizi ya uchaguzi huanza bila kupoteza wakati.
Asante sana kwa majina, naitwa Anrita Mwende. Mimi nafanya real estate and management. Mimi katika uchaguzi huu mimi ni commissioner. Kazi ya commissioner inaanza mwanzoni tangu after the elections zimeannouncewa na tushaenda interview tukapata kazi, tunaweza sasa kuanza maandalizi. Wiki moja ya kwanza inakuanga ya maandalizi ya kuangalia delegates wenye wamepata, kufuatilia, kuchukua details zao, picha, kila kitu, kuconfirm kila kitu iko sawa, kupata appeals za delegates. Pia tunapata
Aspirants wenye walikuwa wameapply na shortlisting yao ikifanywa, pia tunaweza kupata list yao.
Makamishna huhakikisha kwamba stakabadhi na maelezo ya wagombea wote ni sahihi kabla ya kuanza kwa zoezi la uchaguzi. Bi Anrita aliweza pia kutueleza majukumu ya makarani kwenye tume hiyo inayosimamia uchaguzi chuoni humu.
Wale ambao wamevaa hizi za yellow, hao ni clerks. Clerks kazi yao ile mingi, hata ukiangalia kwa kazi mingi inafanywa na clerks, hiyo ya kuangalia student, kuverify kila kitu, hiyo ndio kazi mingi student wanapata. Hata ukiangalia kwa meza zile nyingi, utapata clerks ni wengi.
Kulingana na maelezo ya Bi Anrita Mwende ni kwamba tume iliyoteuliwa kusimamia uchaguzi chuoni huhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa njia ya huru na ya haki bila udanganyifu wowote. Bi Anrita aliongeza kuwa usalama katika vituo vya upigaji kura huimarishwa ili kuhakikisha hakuna fujo zozote kutoka kwa wanafunzi wanaojitokeza kwa ajili ya zoezi la upigaji kura.
Tangu tulipoanza usalama umekuwa sawa. Unajua mambo ya politics tena inahitaji usalama kwa hali ya juu, na tangu tulipoanza tuko na hao security, hakuna changamoto tumepitia, labda ya usalama wetu uko sawa tangu tulipoanza.
Baada ya uchaguzi wa wajumbe wanaohitajika katika kila idara, wajumbe hao hupewa jukumu la kuwachagua viongozi wa wanafunzi kwa niaba ya wanafunzi wote chuoni. Kilele cha uchaguzi huu ni pale ambapo washindi hutangazwa na msimamizi wa tume ya uchaguzi baada ya kura kuhesabiwa punde tu wajumbe wanapokamilisha upigaji kura. Na mtazamaji, ni kama alivyoweza kutueleza mmoja wa wale makamishna wa tume hii ya uchaguzi katika chuo hiki cha Mount Kenya kwamba zoezi hili linaanza kwa kuwachagua wajumbe, kwa lugha nyingine delegates, ambao hao ndio wataenda kuwachagua wale viongozi mbalimbali ikiwemo rais, mdogo wa rais na baadhi ya wale mawaziri katika bunge hili. Nikiripotia nikiwa katika chuo cha Mount Kenya, behewa kuu la Thika, jina langu ni Harun Thoya. Wanafunzi wa chuo cha Mount Kenya hii leo walipata nafasi ya kuchagua wajumbe kutoka idara mbalimbali. Wengi wa wagombea wana matumaini kuwa wataibuka washindi katika uchaguzi huo. Kamau Waithaka alikita kambi katika ukumbi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni siku yenye shughuli za kupanga foleni kuwachagua wajumbe ambao siku ya Ijumaa watawachagua viongozi wakuu katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Hapa wanafunzi wakiingia mmoja baada ya mwingine. Shughuli hii ikianza saa 2:30 za asubuhi, zoezi lenyewe likiendeshwa na makamishna wa uchaguzi katika chuo hiki. Idara ya usalama ilikuwa imara tayari kudhibiti utovu wa usalama na visa vyovyote vya udanganyifu. Wajumbe waliojitokeza kushiriki katika zoezi la leo wakiridhishwa na idadi ya wanafunzi iliyojitokeza, huku kila mmoja akiwa na tumaini la kuibuka mshindi.
Nimeipenda tana pia watu juu wamekuja kwa wingi kabisa. Kitu ningomba tu ni ile kitu inaitwa umoja katika kupiga kura. Ukiomba hapa kura, wewe enda ufanye jambo yako, ufanye kwa pamoja kabisa.
Mimi najua nitashinda. Nina imani nitashinda.
Baadhi ya wajumbe walibeba vijikaratasi ambavyo vilikuwa vimeandikwa majina yao, idara ambayo walikuwa wanawania na nambari ya kupiga kura. Kwa upande mwingine, wawaniaji wa kiti cha urais walifika mapema kushiriki katika kuwachagua wajumbe katika idara zao, huku wakiridhishwa na shughuli ilivyoendeshwa, ila walikuwa na ombi moja tu kwa wanafunzi.
Everyone, every comrade to turn out in large numbers, vote for your preferred delegate so that they can as well practice their democratic right on Friday according to the MKUSA Constitution.
Tell them to elect good leaders, people who are going to serve them well. Let us not punish the whole students because of a decision that you could have made right. Angalia kwa hao candidates ambao mnaenda kuchagua ni yupi ambaye anaweza fanya kazi vizuri, ni yupi atawaserve nyinyi kama students na awasaidie. We should not elect leaders who will not help us in this school. So for the next one year, let's elect leaders who are going to help us move a step ahead.
Na je, tofauti ya uchaguzi wa mwaka huu na ya mwaka jana ni ipi?
Yeah, then just the number of delegates that were needed last year and the one that are needed this year, that is just a negligible difference. But we can't complain, it's okay.
Wakizungumza na kituo hiki mapema, walielezea imani yao kuwa zoezi la leo litakuwa ni la huru na haki.
According to the principles outlined in the Constitution, that it shall be transparent, fair, and credible.
And we believe that after that we shall have a tranquil environment for us to continue learning as students.
Expect that it's going to be a peaceful election. Na watu wako kwa wingi, watu wanapiga kura. People want to elect good leaders today.
Imekuwa ni siku yenye shughuli pevu, shughuli ambazo zimekuwa ni za kupiga kura kuwachagua wale wajumbe ambao siku ya Ijumaa watakuwa wakiwachagua viongozi ambao wataongoza chuo hiki kwa mwaka mwingine mmoja. Niko katika kituo hiki ambapo unatazama hapa nyuma ndipo kule kuhesabu kura kutakuwa kukifanyika, na kwa hivyo tutakuwa tukiingia tuangalie mambo yatakuwa vipi. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya mjini Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kamau Waithaka.
Wagombea wote katika nyadhifa ya ujumbe katika chuo kikuu cha Mount Kenya waliweza kupata matokeo yao katika ukumbi wa Indoor Arena, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Grace Ngure, usalama ulikuwa umeimarishwa vilivyo katika zoezi hilo. Hii hapa taarifa yake.
Baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya kutekeleza majukumu yao hapo jana na kuwachagua wajumbe, sasa ilikuwa ni zamu ya wasimamizi wa uchaguzi katika chuo hiki kuhesabu kura. Hatimaye matokeo yaliweza kutangazwa na wagombea wote waliweza kujua mbivu na mbichi. Walioshinda wakizungumza na vyombo vya habari walionekana kuwa wenye furaha na kuahidi kuwakilisha wanafunzi wenzao vilivyo katika kuwachagua viongozi bora ifikapo kesho. Je, wanatarajia kuchagua viongozi wa aina gani?
Mimi binafsi nitachagua kiongozi ambaye kwa pale katika presidential debate aliweza kutoa manifesto yake yale precise, unaona. Sitaki kuchagua kiongozi ambaye alitupromise heaven vitu ambayo haviwezi wezekana.
Mimi nataka kuvote in ule mtu mwenye ako na real ideas. Unajua huwezi tudanganya na like unaweza shuka school fees, na hiyo ni kitu inafaa kufanyiwa na administration na department. So you know you can't make that happen. So I just want a leader who is realistic, real, transparent and can deliver what he has promised.
Boniface ambaye hakuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho alikuwa na wosia ufuatao kwa watakaofika hapa kuwakilisha wanafunzi wenzao katika uchaguzi huu.
Natarajia waangalie viongozi, wasiangalie tribal, na usiangalie kwa wajua mtu, angalia maoni yake na atasaidia comrade vipi, unaona? Juu hapa shuleni ukiangalia wengi wale watu wavote juu ya tribal, sio? Lakini mimi ningewaomba wafanye uchaguzi bora, si bora tu wachagua mtu, si bora tu wachagua kiongozi, lakini wachagua kiongozi bora.
Msimamizi wa shughuli zima Daktari Hamisi aliweza kukiri ya kwamba hawajapata changamoto zozote katika zoezi zima.
Kwangu kwa kifupi nafikiri tumefanya exemplary well, tumefanya vizuri kwa sababu hakujatokea jambo lolote ambalo kwamba linaweza likanifanya nifikiri tumekuwa na shida. Lakini kwa kifupi nafikiri tumeweza kuendesha uchaguzi huu kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutoka yale mambo ambayo kwamba tunayapanga ya mwanzo mpaka mwisho tumeyafanya inavyostahiki, na sijaona mambo yote ambayo kwamba yanaleta shida.
Pia alikuwa na haya ya kuambia wale ambao hawakuibuka washindi katika uchaguzi wa leo.
Mimi nitawaambia jambo moja tu, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo katika kila shindano lazima kuwe na mshindi na mwenye kushindwa. Ikiwa kila mtu atashinda, hakuna uchaguzi. Ndio maana tumeweka huu uchaguzi katika njia hiyo na imefuatikana na tumeweza kufuata sheria zote. Ndio hakukosi mmoja wawili ambao kwamba labda hawakuridhika kwa jambo moja ama lingine, lakini of course we cannot have perfection. Every time we do this we become better and better, and I think tumeendelea kufanya vizuri, na mwaka huu pia tumefanya vizuri, na mwaka ujao tutafanya vizuri zaidi.
Solomon ambaye ni mmoja wa walinzi aliweza kukiri ya kwamba hawajapata changamoto zozote katika zoezi hilo. Je, ni kipi wanachokifanya tofauti kuhakikisha usalama wa kila mtu?
Kumekuwa kukitendeka is that the organization from the management wamekuwa organized, so for each and every department at least ulikuwa na one security, and also tumebadilisha the way we do our work, because you cannot as a security person always solve things by the violence ama maybe pushing people. No, no, no. Sometimes you need to talk with people, make them understand your aim as to why you are here, and apart from that, at least to make sure that wanaelewa the whole process.
Ifikapo hapo kesho, wajumbe hao watapata fursa ya kuchagua mwenyekiti, naibu mwenyekiti, katibu mkuu, waziri wa fedha, waziri wa elimu, waziri wa michezo, waziri wa burudani na masuala ya jamii.
Naam,
Majukumu yametwikwa wajumbe almaarufu delegates ambao wameweza kunyakua ushindi siku hii ya leo kuhakikisha wanachagua viongozi bora na sio bora viongozi. Grace Ngure kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tuna taarifa zaidi ikiwemo makala spesheli kuhusu nafasi ya wanawake katika siasa za nchi na vyuoni.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today and train with the best to become the best. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Naam, karibu tena mtazamaji, niendelee kukupasha na tukisonga mbele ni kwamba Sanju Ken ametangazwa kuwa mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mount Kenya baada ya kuibuka na ushindi mkubwa wa kura 53 na kuwabwaga wenzake ambao walikuwa kinyang'anyironi pamoja. Mwanahabari wetu Gilbert Ngoiboni alihudhuria uchaguzi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kupiga kampeni kwa takribani wiki mbili na kunadi sera zao kwa wanafunzi, hatimaye siku ya kubaini mbivu na mbichi iliwadia. Wanafunzi pamoja na wawaniaji wanaomezea nyadhifa mbalimbali chuoni humu walijumuika katika ukumbi huu wa Indo Arena ili kujua matokeo na idadi ya kura walizozizoa. Idara ya spoti iliyovutia farasi wawili, Petri Hekinen alijizolea kura 42 huku Wambua Musembi akiibuka kidedea kwa kuzoa kura 52 na kutangazwa kuwa katibu wa spoti chuoni. Nayo idara ya elimu iliyovutia wawaniaji 8, Brian Kipkosgei Lagat aliibuka mshindi kwa kupata kura 54 akifuatwa na Rodis Ochieng Otieno kura 23, Suleiman Jeremiah kura 15, Shem Murimi kura 2, James Odhiambo alijiondoa kwenye kinyang'anyiro huku Flavian Musagala, Kipkemoi Elvis na Rotich Kimutai Kevin hawakupata kura yoyote. Kitengo cha idara ya fedha ilivutia wawaniaji 6, Alan Omondi Juma alijizolea kura 24, Eliud Mwika kura 3, Kipkorir Alan kura 25, huku Hassan Adan Somo akiibuka na ushindi kwa kupata kura 38. Idara ya burudani na ustawi wa jamii ilimezewa mate na wawaniaji 6. Paul Kanyi Mushiri aliibuka mshindi kwa kupata kura 33 akifuatwa na Mudhami Amos kura 23, Jimton Otieno kura 3, Esther Modhoni kura 11, Ian Muleka kura 12, Araka Nyagaka kura 9 na Felix Wanami kura 3.
Okay. Entertainment.
Abdi Salam Dahir alishinda tiketi ya kuwa katibu mkuu chuoni kwa kuzoa kura 50 na kuwabwaga wenzake ambao ni Kavuli Bernard aliyepata kura 8, Abdi Nur kura 32 na Josephat Amukova kura 4.
All I want to thank is I want to thank God and the people for reasoning well, for choosing leadership, for choosing quality, and for choosing goodwill.
Mumina Hassan Adan almaarufu Mama Suluhu alishinda nafasi ya makamu mwenyekiti kwa kupata kura 43 huku akifuatwa kwa karibu na Masi Jelagat Keitani kwa kura 36, Ann Njambi kura 7, Lydia Muthoni Kamau kura 4, Mary Mwende Wanjiru kura 2, Huku Vionia Wanjiru na Sharon Chepkurui wakiambulia patupu kwani hawakupata kura hata moja.
Comrades, asanteni sana kwa support yenu. Comrades.
Hatimaye nafasi ya mwenyekiti ambalo lina joto jingi, Sanju Ken aliibuka kidedea kwa kupata kura 53 akifuatwa na Orimba Edward Ochieng kura 17, Edwin Otieno kura 16, Andrew Mbakaya kura 8 na Serem Kipkoech akipata kura 1.
Comrades power! Comrades power! At the end of the day, both the oppressed and the oppressor.
Linalosubiriwa kwa sasa ni kuona iwapo viongozi watatimiza ahadi zao walizoahidi wanafunzi. Gilbert Ngwiboni nikiripoti kutoka Thika.
Baada ya washindi kutangazwa na tume inayosimamia uchaguzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, hisia mbalimbali ziliweza kuonekana kutoka kwa walioshinda. Mwanahabari wetu Kimani Muta aliweza kuzungumza na baadhi ya washindi na kutuandalia ripoti hii.
16, 17, 18, 19, 20.
Baada ya washindi kutangazwa rasmi na tume inayosimamia uchaguzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, shangwe na nderemo zilifurika ukumbini, kila mmoja akisherehekea ushindi wa upande wake. Kiongozi wa masuala ya burudani aliahidi kuungana na wapinzani wake ili kuboresha kitengo hicho na kukiimarisha.
And what about wenye wamelose, utawaambia nini?
They come join me and we'll work together.
Okay, thank you. Thank you very much.
Katibu mkuu na kiongozi wa fedha walichukua fursa hiyo kuwashukuru wanafunzi kwa kuweza kujitokeza na kuwachagua.
I thank my voters who supported me and who supported me from the first time to the last, and that is it. And I am ready to serve them.
All I want to thank is I want to thank God and the people for reasoning well, for choosing leadership, for choosing quality, and for choosing goodwill.
Vilevile, katibu mkuu aliahidi ataboresha uwiano kati ya wanafunzi na uongozi wa chuo. Swala la usalama limekuwa donda sugu huku wanafunzi wakipoteza mali ya dhamana mikononi mwa wezi hapa mjini. Kiongozi huyu ameongeza kwamba yuko mstari wa mbele kuimarisha hali ya usalama chuoni na viunga vyake.
About the security, I'm going to sit down, bring the stakeholders together and the police stations, the administration, the student community, and to bring a memorandum of understanding between all the stakeholders.
Naibu wa Rais pia hakuficha furaha yake na miongoni mwa mambo aliyoahidi ni kuboresha hali ya makazi kwenye mabweni yaliyoko shuleni almaarufu hostel.
Kuna shida mingi kwa hostel, shida mingi sana. Mimi na promise kuwafanyia kazi wanafunzi wa Mount Kenya University kwa bidii venaweza. Asante sana, thank you very much.
Hizo ni baadhi ya jumbe kutoka kwa waliochaguliwa, kila mmoja akiahidi kuitimiza manifesto yake. Kimani Muta, Thika, kaunti ya Kiambu.
Gumzo la jinsia ya kike katika uongozi si tu la kitaifa, bali donda hili sasa linaonekana kusambaa kutoka kiwango cha kitaifa hadi vyuoni. Chuo kikuu cha Mount Kenya hakijasazwa nyuma kwa hili, kwani kati ya baraza la watu 7 la MKUSA ni naibu mwenyekiti Mumina Hussein aliyekuwa wa jinsia ya kike pekee. Kipi kinachangia idadi ndogo ya wanawake katika kugombea nafasi za uongozi? Mwanahabari wetu Wilberforce Atamba anategua kitendawili hiki.
Masuala ya uongozi yanapofika, jinsia ya kiume hutawala huku ya kike ikibaki nyuma, japo ya kuwepo kipengele cha usawa wa jinsia katika uongozi. Donda hili linaonekana kusambaa toka kiwango cha kitaifa hadi vyuo vikuu. Chuo kikuu cha Mount Kenya kimekuwa cha hivi karibuni kuandaa uchaguzi, na kati ya baraza la watu 7 la MKUSA, nafasi moja tu ndiyo ilichukuliwa na mwanadada, idadi ambayo haifiki thuluthi tatu inayohitajika. Nini kilichangia wanaume kutawala baraza hili?
Wanadada wengi hawana exposure, unaona, na hiyo kujiamini, juu wanajua wakijitokeza hawatakuwa na idadi kubwa ya kuungwa mkono.
Esther Mushiri ambaye aligombea kiti cha burudani anahoji kina dada hurundikana kwa kiti kimoja na kuacha vingine wazi.
VP iko crowded sana kwa sababu hiyo ndo tu kiti pekee watu wanajua ni ya wanawake, lakini constitution imesema ya Mkusa inasema at least 2/3 wanafaa kuwa hapo. So wakienda kwa VP inamaanisha huku kwingine hakutakuwa na watu wa viti, na pia ndio uende hizo viti zingine lazima ukuwe na passion. So kama una passion itabidi tu umeendea tu hiyo kiti ya VP.
Kando na kiti cha naibu mwenyekiti ni Esther Mthoni tu alijitokeza kuwania kiti cha burudani na maswala ya wanachuo, huku vingine zaidi ya 5 vikitawaliwa na wanaume tupu. Lipi linawazuia kina dada kujibwaga siasani?
Naweza sema wanadada wengi wanapigwa vita na wanadada wenzao, unaona, kwa sababu wanadada ndo wanafaa kuwa wakiunga mkono wanadada wengine. So unapata pia wanadada wanaunga wanaume, na wanaume wenye wako na idadi kidogo ndio wanatuunga sisi mkono. Sasa inabidi pia idadi imeshuka chini kiasi.
Sheria kutengea kina dada nyadhifa spesheli nayo ikiibua maoni tofauti tofauti.
Naomba ifikie mwenye atakuwa SK, imfikie asikie, kwa sababu hata kama tumeshindwa, kama personally mimi nilishindwa, so inamaanisha msichana haizi kuwa deputy, unaona? So nafaa hii nini, hii katiba ipitishwe iseme kama hata kama mwanadada ameshindwa, at least apewe kiti cha deputy, juu kunafaa kuwa na minister na deputy, na deputy hata kama ameshindwa kuwa msichana, ndio pia jinsia ikuwe imesawazishwa.
Kila mtu lazima apewe nafasi sawa, si ndio? Sasa hatuwezi sema kwamba wasichana wapewe ile special seat. Juu vile nimesema hapo awali, politics is a game of interest. Unaweza sema tuseme tumepatia wasichana kiti kama hichi, lakini wenyewe hawatajitokeza. Bado itakuwa ni changamoto, si unaelewa? Ndio maana kama ni kujituma katika kiwanja ya siasa, kila mtu ajitume, kila mtu akuwe na ile usawishi. Tusiangalie jinsia wala ndume, kiume ama kike, kila mtu ajisawishi, kila mtu ajitume katika hiyo uwanja wa kisiasa.
Samaki mkunje angali mbichi, siasa hizi za vyuoni zinaathiri vipi kina dada katika siasa za kitaifa?
Kwa sababu unajua kama una support mali huko nje pia ni ngumu. So unajua support inaanza mali, support inaanza shule, ndio ukisha grow nini, ukisha grow leadership wise, ukiwa na hiyo skills na hizo ubunifu, so ina grow, unapata umekuwa na exposure ya nje, unaona? So hiyo exposure ya nje na pia wale watu walikusupport, walikuunga mkono time ulikuwa campus, hao ndio watakusaidia na pia wata interact na watu wengine wa kusupport ndio upate hiyo kiti. So kama una exposure campus, sidhani kama pia uko nje utaweza.
Siasa za hapa nje ni kwamba bado wale wale uliosema, wale wa miaka zilizopita ndio bado wako katika zile nyadhifa na ndio bado wanaomba zile kura katika zile nafasi. Kwa hivyo hatujapata wageni, yani wanawake wengine wakijitokeza kwa zile nafasi zenye zilioko katika serikali. Tumeona ni wale wale wanaojirudia. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto kidogo, lakini mimi ningependa kuwahimiza wanawake kwamba wajitume.
Ni lini kama taifa tutatimiza usawa wa uongozi katika jinsia zote? Nikiripoti kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Wilberforce Atamba.
Na mtazamaji, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, nami sina budi ila kulikunja jamvi la habari mwendo huu wa saa 1 usiku. Nimekuwa wako Harun Thoya, mzalishaji wa taarifa hizi alikuwepo Bwana Koome Ikunyua, nyuma ya kamera alikuwepo Gilbert Ngoiboni akisaidiwa na Quinton Wafula. Alamsiki.